They say hakuna mtu ambaye anakosa marafiki. Na okay, kwenye baby shower ya Paula kuna top 10 ya marafiki zake ambao waliweza kuhudhuria hiyo party. Okay, kaa na mimi mwanzo mpaka mwisho ili uweze ukawajua hao marafiki zake na jinsi gani waliweza kutokelezea. Na kama bado hujasubscribe, tafadhali sana naomba usubscribe. Namba 10 ndio huyo hapo mdada. Jamani, majina sitowataja, unaweza ukawaona, na kama ni mpenzi sana wa Instagram utawaona kwa page ya Paula amewatag. Huyo ndio anashika nambari 10 na nambari 9 ikishikwa na mama yake mdogo ambaye anaitwa Little Mama P ama Kate Masanja. Hao ni mama zake wadogo wawili na wenyewe wanashika nafasi ya 9 na walikuwepo kwenye sherehe hiyo ya nani? Ya Paula. Hawa nimewaweka kwa sababu ni marafiki zake, wanapendana sana sana sana, yeye wao na Paula. Nambari 8 imeshikiliwa na bidada huyo, msichana mzuri kabisa, very simple. Tulishindwa kupata na nini look yake ya full, lakini kwa hivi hivi tu ukimwangalia amependeza, makeup simple sana, lakini she looks very beautiful and classic, na nywele pia imebanwa vizuri sana. Hivyo tumemweka namba hiyo kwa sababu ya makeup yake. Okay, nambari 7 ikishikiliwa na mrembo pia huyo hapo. Na kama nilivyosema jamani, suti jamani, mwaka huu kaeni mkao wa suti. Yaani kala ile ya mwaka inafaa sana suti, lakini hata hii rangi pia inapendeza kwenye suti. Kama unavyomuona bidada amevaa suti nzuri na top yake ya kuwakawaka, nimekuwekea hapo endo yake ya Instagram, unaweza ukaiona. Amependeza sana sana sana. Lakini huyu hajapendeza kwenye kivazi sana kama ambavyo amependeza kwenye makeup yake. Umeona look yake ya makeup eh? Yes, very classic sana. Classic makeup ambayo amefanya, na ndio maana ameweza kushika nafasi ya 7. Nafasi ya 6 ikishikiliwa na mdada huyu hapa, najua utakuwa unamjua, lakini kwa tu nikutajie, huyu anaitwa Nene Black China, ni mmoja kati ya wale watu wa karibu sana wa Director John. Anamuita kama mwanae hivi. Kwa hiyo pia na yeye amependeza sana, ameendana na rangi ya sherehe, amevaa vizuri, yani yuko vizuri sana. Nafasi ya 5 ikishikiliwa na mrembo huyu hapa, amependeza sana, simple but classic sana sana sana. Amekaa vizuri sana, yani mtindo, yani wanakwambia mshono na umbo. Kwa hiyo umbo lake vizuri amejipatia, na mshono pia ameweza kujipatia pia. Na yeye alikuwepo kwenye baby shower ya Paula na ameweza kushona shale. Yani hawa ndio marafiki wa kweli tunaowahitaji. Nambari 4 ni hii hapa, imeshikiliwa na mdada huyu hapa, very beautiful lady, very classic. Huyu dada bwana na mwenzake hivi na rafiki yake wamepostiwa kwa Juma Lokole huko, unaweza ukaenda ukawaona huko warembo hawa, wakapata na akaunti zao, na rafiki yake ndio huyo hapo. Hiyo ilikuwa ni video, tukaweka tu screenshot kidogo. Kwa hiyo utaenda huko utaona video yao ambayo ipo kwa Juma Lokole. Kwa hiyo hawa marafiki wameambatana na mwenzake ni huyu hapa, ni very mzuri sana, very classic lady, makeup nzuri sana, na ndio maana wameweza kuwa nafasi ya juu kabisa, nafasi ya 4 kwenye marafiki wa Paula ambao waliweza kupendeza sana kwenye baby shower yake yeye na Marioo. Nafasi ya 3 ikishikiliwa na mrembo huyu hapa, na yeye amevaa very classic elegant kabisa, bling bling kama zote, anavutia sana, anawaka sana sana sana. Huyu pia ni rafiki yake Paula, na yeye amemposti kwenye Insta story akimshukuru sana. Huyu ni nafasi ya pili jamani, sorry nimesahau hapo, akimshukuru kwa kuja. Okay, nafasi ya kwanza sasa inakwenda kwa Yami. Yami jamani ni rafiki sana wa Paula, na Yami amekuwa akivalishwa sana na Paula kwenye duka lake lile la nguo. Kwa hiyo ni marafiki wazuri, wanakomentiana sana kwenye picha na sikufichi, huyu ndo anashika nafasi ya kwanza. Kivazi classic amazing, yani kwenye marafiki wa Paula huyu ndio amefunika kushinda wote. Makeup pia simple, yani msanii wa Nandy bwana huyu amependeza sana. Kwa hiyo Yami, hongera sana kwa kushika nafasi ya kwanza kwenye masuala ya fashion, na wewe sasa hivi unakuja na tunakuzingatia, tunakuona, japo wewe ni underground, lakini umewakalisha hata hao ambao sio ma underground huko kwenye page zile za watu wengine wengine, mabibi wale wa mtoto wale, mabibi wa mtoto wale, umewakalisha pia. Okay, asanteni sana na karibuni, endeleeni kufuatilia.